Ni mwendelezo wa stori za kimahakama, ikiwa ni Desemba 10 mwaka 2019, ni kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imewahukumu mwezi mmoja korokoroni na kulipa faini ya shilingi 50,000 raia wa Tanzania 52 waliozamia kwenda nchini Afrika Kusini kinyume na sheria. Hukumu hiyo imesomwa na hakimu mkazi Victoria Mwaikambo baada ya washtakiwa hao kusomewa mashtaka yao na mawakili wa idara ya uhamiaji Tanzania Shija Sitta na Godfrey Ngwijo. Washtakiwa hao walisomewa maelezo yao ya makosa kisha wakakiri mahakamani hapo mbele ya hakimu Mwaikambo. Mara baada ya kukiri makosa hayo, hakimu Mwaikambo aliwatia hatiani kwa makosa kutoka nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinyume na kanuni ya uhamiaji ya 20(3)(1) A pamoja na kanuni ya 37 ya kanuni za uhamiaji GN 657 ya mwaka 1997. Baada ya kutiwa hatiani, washtakiwa hao kwa nyakati tofauti walijitetea mahakamani hapo, ambapo wengine wamedai kuwa ni mara yao ya kwanza kutenda kosa hilo, hivyo wanaomba wasamehewe, na huku wengine pia wakiomba msamaha wa mahakama waweze kuachiwa huru. Kutokana na hatua hiyo, hakimu Mwaikambo akasema mahakama inawahukumu adhabu ya kifungo cha mwezi mmoja korokoroni, nikimaanisha gerezani, sambamba na kulipa faini ya shilingi 50,000 kwa kila mmoja. Katika kesi hiyo namba 223 na 226 ya mwaka 2019, washtakiwa wapo 52 ambapo wanadaiwa kwa nyakati tofauti waliingia isivyo halali katika nchi ya Afrika Kusini bila kufuata taratibu za idara ya uhamiaji Tanzania. Yaani washtakiwa hawa walizamia kwenda Afrika Kusini wakitokea nchini Tanzania wakitumia njia za panya. Kwa update zaidi na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Ripoti yako kutokea mahakamani Mikandaba.